Kuhusiana na risalatul Islam, ujumbe wa Kiislamu, kwamba ujumbe wa Kiislamu ni kitu ambacho kimeenea dunia nzima, kinawaenea viumbe wote, hakiendi kwa watu fulani, watu wengine kikawa hakiwahusu. Risala ya Kiislamu inaenea, na ametoa sababu nambari 1, 2, anaonyesha kwamba risala ya Kiislamu inaenea kutokana na sababu hizo ambazo amezitaja. Miongoni mwa sababu ya tatu anasema anna kullu ma fiha, kwa hakika yote yaliyokuwemo ndani ya ujumbe wa Kiislamu, min taalimi, miongoni mwa vile vinavyopatikana katika maalumati tofauti tofauti, katika elimu tofauti tofauti, kila kinachopatikana kwenye risala ya Kiislamu, innama yuqsadu bihi hifdhu dini, panakusudiwa kuhifadhiwa dini. Ndio malengo ya ujumbe wa Kiislamu, inakusudiwa kuhifadhi dini. Kila kinachopatikana katika ujumbe wa Kiislamu basi panakusudiwa kuhifadhi dini. Wa hifdhu nafsi, na kuhifadhi nafsi, ndio malengo. Sasa ukiona unafanya vitu vya kidini, lakini vitu hivyo unavyovifanya havina uwezo wa kuihifadhi dini, dini yapotea, pamoja na kwamba ufanye hivyo unavyofanya, inaonekana kwamba hujafahamu risala ya Kiislamu. Ili uambiwe kwamba wanafanya vizuri, lazima kile unachokifanya kiwe kina uwezo wa kuihifadhi dini, dini isipotee, watu waelewane katika dini, wasigombane katika dini, ndio kuihifadhi dini. Wa hifdhu nafsi, na kuhifadhi nafsi. Kwa hiyo usije ukafanya kitu katika dini halafu kitu hicho kikasababisha kupotea kwa nafsi. Uhakikishe kwamba kile unachokifanya kinasababisha kuhifadhika kwa nafsi, haipati shida nafsi. Wa hifdhul aqli, na kuhifadhi akili. Haya ndio malengo ya risala ya Kiislamu, na ndiyo maana ikawa ni amu, kwa sababu kuhifadhi dini ndiyo malengo hata ya mwanadamu, kuhifadhi nafsi ndiyo malengo ya mwanadamu. Hakuna mwanadamu ataka kuuliwa, au sio? Wala hakuna mwanadamu ataka kukatwa hata kidole, ndio malengo yake, eh? Kwa hiyo na dini imekuja kwenye malengo hayo hayo, wa hifdh al-aqli, na kuhifadhi akili. Ni mtu mmoja mmoja sana ambaye yuko tayari akili yake ipotee, kama wavuta sigireti, wanywa tembo, eh? Hawa hawaoni hasara akili yao ikipotea, kwa sababu wao wenyewe wanaipoteza kwa makusudi na tunawashuhudia. Lakini mtu yote yule ambaye ana fitra ya kibinadamu, yale maumbile yake tu yakiwa ya kibinadamu, si ya kinyama, basi dini yake lazima aihifadhi, nafsi yake lazima aihifadhi, akili yake lazima aihifadhi. Kwa hiyo hauwezi kufanya kitu ambacho kitamuingiza mwenyewe kwenye maangamizi. Allah amekataza akasema, la tulqu biaidikum ila tahluka, msijiingize wenyewe katika maangamizi. Sasa ukimkuta mtu anatumia kitu anakitia ndani ya kiwiliwili, kitu hichi ambacho kinasababisha kuangamia nafsi yake, huyu akili anakuwa hana, ni ndogo sana akili yake. Ndo kama hayo masigireti, matembo, mabangi, ni vitu ambavyo vinaumiza nafsi. Sasa hatakiwi Muislamu, mtu mwenye akili na fitra ya dini na fitra ya kibinadamu, akaenda akatumia vitu ambavyo vitamuingiza katika matatizo. Sasa usije ukashangaa kwa mnywa tembo au mvuta sigireti kunywa hata sumu, kwa sababu kashazoea. Akinywa, akikwambia atakunywa sumu, atakunywa kweli.
Ikiwa anakunywa sumu ndogo inayomuua kidogo kidogo, hataona shida kunywa sumu ya kumuua haraka haraka, hataona shida. Wa hifdhul aqli, na kuhifadhi akili. Wa hifdhu nasli, na kuhifadhi kizazi. Wa hifdhul mali, na kuhifadhi mali. Hivi ni vitu ambavyo risala ya Kiislamu, Uislamu umekuja kuja kuvilinda. Katika sheria wanaita ad-daruriyat al-khams, dharura tano. Vitu muhimu vitano katika maisha ya mwanadamu, lazima ahakikishe mwanadamu vitu hivi vitano vimehifadhika katika maisha: dini, nafsi, mali, kizazi, na akili. Dharuriyatul khams wanaita, na kila moja inategemea mwenziwe. Kitu cha mwanzo ni dini, ihifadhiwe dini, na si hasara kinachofuatia kikapotea kwa kuhifadhi cha mwanzo. Inaanza dini, inakuja nafsi. Kwa hiyo si hasara dini, nafsi ikapotea kwa ajili ya kuhifadhi nini? Dini. Tunaelewana sijui? Alafu inakuja mali. Kwa hiyo si hasara mali ikapotea kwa ajili ya kuhifadhi nini? Nafsi. Ndio vinavyokwenda, ndio vinavyolindana hivi vitu, vinalindana kwa utaratibu huo. Na ukienda katika sheria iko hivyo, ikiwa itabidi nafsi zipotee zote, lakini dini iheshimiwe, basi imeruhusiwa kufanya hivyo. Kwenye mali hata huna haja ya kuambiwa, kwa sababu kuwa mbahili utakavyokuwa we usitumie, lakini siku ukishikwa ukashikwa kweli, awe utasema tu pale mchagoni, haya pana nini? Hapana akiba, manake naona sasa naumwa sana. Ubaili utaweka kule pembeni. Kwa hiyo akija atakaye kuku watatu utatoa, akija atakaye mbuzi utatoa, akija atakaye ng'ombe utatoa, akija wewe tena utatoa tu, kwa sababu unaona sasa nafsi inaangamia. Ili nafsi itulie, inabidi ipotee mali, lakini nafsi yangu ifanye nini? Mtu mwingine anafika anauza nyumba mpaka anapona, anakuja juu, hana pa kukaa, lakini nafsi yake iko salama. Hivi vitu ndo vinalindana kwa utaratibu huo, wanaita dharuriyat al-khams. Wa badahi, na ukiangalia kiakili tu inavyoangaliwa, hadha yunasibu alfitra, hii inanasibiana na inalingana na inakubaliana na maumbile ya mwanadamu. Hichi hivi vitu hivi iko hivyo. Ndio kama hivyo tumetoa mfano, hakuna mtu atakuja kutolewa aya, bwana Allah amesema bwana usikubali ukaangamia nafsi kwa sababu nafsi inalindwa na mali, toa mali yako ujitibu. Hakuna mtu atakuja kupa mawaidha kwa ajili hiyo mwenyewe, kwa sababu ni nini? Kinachotizama pale fitra, yale maumbile ya kibinadamu yameumbwa kwa dini, yameumbwa kwa taratibu hiyo aliyoitaka Allah Subhanahu. Na ndio maana tunasema kwamba mwanadamu hawezi akafuata vitu taratibu nje ya taratibu za Allah Subhanahu, atajihangaisha tu, wala hawezi kufanikiwa akiamua kuyatoa mambo yake nje ya taratibu ya Allah, hawezi kufanikiwa. Lazima aishi kwenye taratibu ile aliyopangiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo utaona kwamba, na ndio maana inawezekana mtu hata hana dini vizuri huko, dini yake ni hayo makumbwaja makumbwaja, mabidaa ya kuokota okota madude gani anayo tele huko mwenyewe anafanya, lakini ukienda kumwambia bwana, haya mambo hamna katika taratibu, usikilize habari yake atakapokukana, kwa sababu anachojua yeye unataka kumharibia dini. Kwa hiyo yuko tayari yeye afe, lakini mabidaa yake yaendelee kulindwa. Kama ana majini atakuletea, kama mvyetezo atafukiza, kama kuna waganga wa kukufukuza atakufukuza, alimradi ahakikishe dini yake iko salama na wewe ungeli katika dini yake. Na wengine hawana hata hizo bidhaa, ni mashaka tu ya kupanga huko, hata dini wenyewe hakuna. Lakini ule utaratibu kwa kuwa ndo wameiweka, kwa kuwa ndo utaratibu wa dini yake aliyoweka, yuko tayari apoteze maisha yake, lakini dini yake ile iende sawa. Ukimwambia huna dini wewe, atakunyanyuka, kwa sababu hakubali kuambiwa hana dini.
Ndio maumbile ya mwanadamu. Hata mtu anayekwenda kuabudu pango pale, ile pango siku moja akaja akakukutia pale wabaua, yuko tayari akupige kwa sababu unamharibia dini yake. Au akakukute pengine saa 6 za mchana umekaa tu kwenye pango yake, umekaa tu pale saa 6 za mchana, akasema wewe unakaa hapa saa 6, wewe unafanya hapa? Kwa sababu taratibu zake yeye zinamuonyesha kwamba ule ndio utaratibu wa maisha na ndio mfumo na ndio dini yake. Sasa mwanadamu hivi ndivyo alivyo, lazima alinde dini yake. Yoyote atakayokuwa nayo dini yake lazima ailinde. Mwenye dini ya mpira lazima ailinde, mkali ukimtajia timu yake. Mwenye dini ya siasa lazima ailinde dini yake. Kila mtu ana dini yake. Sasa la msingi tujitazame tu sisi wenyewe, na kila mmoja yana dini gani, wewe una dini gani na mimi nina dini gani, na unalinda dini ipi na kwa sababu gani? Kwa hiyo nasema kwamba haya yote utayaona kwamba yunasibu alfitra, yanalingana na maumbile ya mwanadamu. Wa yusairu al-uqul, na ndiko zinalopelekwa akili katika maeneo hayo. Wa yujari tatawuri, na ndipo panapopatikana yale mambo ambayo tunayakusudia miongoni mwa maendeleo, mambo ya kutafuta maisha haya, ndipo kunapatikana vitu hivyo. Wayasluhu likulli zamani wa makani, na dini hii na ujumbe huu unafaa, haubadiliki kila zama na kila sehemu, basi ujumbe huu unafaa. Yasluhu likulli zamani wa makani, kila zama utauona unafaa. Haitokezei siku ikatokea akaja akatokea mtu akasema Uislamu umepitwa na wakati. Uislamu kata haupitwi na wakati, wala Uislamu haitokezei mazingira akatokea mtu akasema kwamba kwa mazingira haya Uislamu haufai. Akisema ni yeye tu binafsi hautaki Uislamu, lakini Uislamu una maslahi na unafaa katika kila eneo utakalokuwepo na unafaa katika kila zama utakazokuwa nazo, utaendelea kuwa sawa. Ni current issue, haupitwi na wakati Uislamu. Mambo mengi hubadilishwa leo ya kisheria huko, lakini Uislamu unaukuta uko pale pale, na wanafanya wanayoyafanya watu wakitarajia kupitia hayo wanayoyafanya watafanikiwa nje ya Uislamu, lakini mwisho wa siku hawafanikiwi na hawawezi kufanikiwa mpaka warudi ndani ya Uislamu japo kidogo. Hata kama hawatachukua lote jambo la Uislamu, lakini japo kidogo, hapo ndo wanaweza wakafanikiwa. Nje ya Uislamu hawawezi kufanikiwa hata siku moja, kwa sababu Uislamu unafaa katika kila eneo, Uislamu unafaa katika kila zama, kila nyakati, Uislamu unafaa na hauchuki Uislamu. Hukumu zilizowekwa tokea imeletwa dunia mpaka leo inaendelea kufanya kazi kwa wakati na mahali utakapokuwepo, haipitwi na wakati wala haizongwi kwa maeneo uliyokuwa nayo. Leo tunatunga sheria kila siku mpya, lakini hazisaidii katika maisha yetu, bali stili zinazidisha matatizo, hazisaidii. Kwa nini hazisaidii? Kwa sababu mwanadamu hana uwezo katika maeneo haya ya kutengeneza mfumo utakaomsaidia katika maisha yake. Hana uwezo, na asome atakavyosoma, na atembee atakavyotembea, na elimike atakavyoelimika, mwanadamu hana uwezo. Fateni Uislamu hata kama ni kidogo tu, lakini tufateni Uislamu.
Utapata msaada mkubwa kwa Allah. Ukifuata Uislamu, Allah huwa ndo mlinzi na anasimamia lile jambo. Lakini ukifuata mifumo mingine, Allah anakuacheni na msimamizi huwa ni shetani. Kwa hiyo huwezi kufanikiwa katika maeneo kama haya, huwezi kufanikiwa katika mazingira kama haya hata siku moja. Tutajidanganya tu, tutaweka adhabu kali, tutazuia dhamana, vitisho vikubwa vikubwa, lakini tukitizama mambo mabaya yanazidi. Tukitizama kama kwamba watu hawafanyi kitu, mpaka tunajiuliza tumekosea wapi? Tumekosea kutengeneza mifumo ya kwetu, tukaacha mfumo sahihi, ndio tulipokosea. Rudi hapo kwenye mfumo sahihi. Allah Subhanahu wa Ta'ala hasemi neno ila neno hilo lazima litakuwa lina maana, na ukiliacha neno moja tu basi huwezi kufanikiwa. Sema Allah kwamba fil qisas hayat, neno hili tu kwa mfano, kwenye kulipizana kisasi ndiko kunapatikana maisha ya amani, ndiko kunapatikana utulivu. Neno hili tu, tuchukue hili moja tu, kulipizana kisasi kunapatikana amani. Wameondoa tu kulipizana kisasi, wameweka ya kwao wanayotaka wenyewe, kisha wanasimamia kwa nguvu kubwa, amani yapatikana, maisha ya watu yako salama. Kwa hiyo Uislamu bwana, tukitaka tusitake, Uislamu ndio utakaotusaidia katika maisha yetu tuliyokuwa nayo, si kitu kingine. Tutajidanganya bure. Qala Allahu Ta'ala, Allah amesema, qul, sema Muhammad, waambie hao jamaa, man harrama zinata Allah, nani hasa ambaye anaweza kuzuia mapambo ya Allah, taratibu za Allah, allati akhraja liibadihi, ambayo ameyatoa kwa ajili ya kuwapa waja wake. Nani hasa anaweza akazizuia taratibu hizo? Azuie, baada ya kuzuia kisha papatikane mafanikio. Sio kuzuia tu. Unaweza ukazuia ukapita mlango mwingine, mafanikio yatapatikana. Nani anaweza akazuia utaratibu huu, mapambo haya aliyowapa Allah waja wake, kisha apite upande mwingine alafu afanikiwe? Nani anaweza kufanikiwa? Jawabu hakuna. Ukiamua kufanya unafanya tu, lakini huwezi kufanikiwa na wala hutaweza kuwasaidia hawa ambao uko nao, hutaweza kuwasaidia, unajidanganya tu. Lakini kibaya zaidi na kikubwa zaidi ni kujitengenezea mazingira ya ugomvi siku kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika vitu ambavyo hasamehe na hakubali hicho, hakubali wala hasamehe kwa mpangaji na aliyepangiwa, wote wawili Allah hawasamehe. Allah amewapa maumbile haya, Allah amewapa mapambo haya, amewapa taratibu wa tayyibati min rizqi, kisha amewapa na vitu vizuri katika riziki zao ambazo amewapangia. Amewapa vitu vizuri katika riziki, tule riziki zilizokuwa nzuri, sio kujilia tu madude madude machafu machafu mabaya mabaya. Ukiulizwa ati wewe shehe sana, maana kwa kuwa mcha Mungu sana hutakiwi kula vitu vizuri vizuri. Nani kakudanganya? Waislamu wanatakiwa kula vizuri. Tuna hadithi yetu huwa twaitoa, Ad-dunya sijnu mu'min, dunia ni jela kwa muumini. Sasa tena jela unataka kula vizuri, unataka kwa jela, au sio? Basi kama dunia ni jela na Na umefahamu jela yenyewe ndio hivyo. Hatujafikia daraja ya jela, tunatakiwa tujifunge zaidi. Hatujafikia daraja ya jela hiyo tunayozungumzia, tungejifunga zaidi. Hii si maana yake kwamba ndio Muislamu tena asivae nguo nzuri, akivaa nguo nzuri watu wote tazama, hakupenda dunia huyo, sema lile kanzu lake, sema lile suruali lake. Haujafahamu. Watayibati min rizqi, riziki tule zilizokuwa nzuri, kuku, hata sema pedu wale wakipendwa ndio nzuri, hata ndivyo tulivyotakiwa. Allah ametupa hivyo vitu vizuri tule. Siku moja Myahudi mmoja alimuona Hasan bin Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu amevaa joho la babu yake lile la kijani ambalo limefumwa kwa hariri kwenye mfuko na mbele na nyuma, kwa linapendeza ile joho. Akalivaa siku hiyo Hasan. Alipolivaa kuna Myahudi mmoja akamuona nalo, akamwambia, ah, Hasan umekwisha wewe. Umekwisha wewe, unapenda dunia tu sasa, unaanza kujipamba sasa. Umeona yeye anajipamba pamba. Hujafahamu hadithi ya babu yako wewe. Umesema dunia sijini mu'min. Sasa wewe ndio jela gani? Hasani akamwambia, sisi tumezaliwa kwenye chumba cha Mtume, kisha tumelelewa humo ndani, twafahamu vizuri maneno ya huyu mzee, wewe hujui. Hii si tafsiri yake kabisa unayofahamu wewe. Akamwambia tafsiri yake aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, dunia ni jela kwa muumini, maana yake ni kwamba vyovyote utakavyostarehe katika dunia hii muumini, vyovyote atakavyostarehe muumini, vyovyote atakavyomiliki muumini, siku akifumba jicho akionyeshwa ya akhera atakayoyapata, atajijua kwamba mie duniani nilikuwa jela. Yote aliyokuwa nayo yale atajihesabu kwamba mimi nilikuwa jela. Nawe na mapyramid, magorofa ya hapa na pale, majumba na madege na mameli, lakini ikiwa ni muumini, siku Allah akimuonyesha makasiri ya peponi ataona kumbe nilikuwa jela. Ndiyo maana ya hiyo hadithi. Siyo maana yake kwamba tuvae Marekani na marudufu ya hapa viraka vya ndizi vimejaa. Sio maana yake. Tunatakiwa tule vizuri, tuvae vizuri, watayibati mina rizqi, na vitu vilivyokuwa vizuri katika riziki hivyo vya nani? Ambia kul hiya lilladhina amanu, hivyo vya walioamini. Katika nyingine anasema Allah subhanahu wa ta'ala, innamal izzata lillah wa lirasulihi walilmu'minun. Utukufu wa saa, nguvu wa saa, cheo na kila kitu ni cha Allah na mtume wake na waumini. Ndio sheria. Yatakiwa muumini akipita, kafiri akiwa amepanda kipando ashuke kwenye kipando chake, aweke pembeni kipando chake, apite muumini kwa miguu, kisha ndio apande chombo chake aendelee na safari. Kafiri akikutana na muumini njiani, wanatembea kwa miguu, kafiri apite mibani, muumini apite palipokuwa pazuri. Kisha ukutane naye ofisini, wewe unazunguruka na kiti, yeye kashatoka kubebwa kwama, halafu anakuletea kodi jizia, qatiluhum hatta yu'tu aljizya an yadihi wa hum saghirun, wasimamieni hao, mpambane nao mpaka watoe kodi, kichwa kitoe kodi, kila mmoja atoe kodi. Kwa kuwa tumegeuza tukaona kwamba ndio tuko jela, tuvae mirekani mibovu yaliyojaa viraka vya ndizi, si ndio? Sasa twalipasie, ushakokota mkokoteni utabani, wenda lipa. Walipa kina ukitukana, lakini ndio kushalipa. Yeye kakaa zunguruka kwenye kiti na tai ndefu kabisa. Tayari ustadi, tayari. Tena ya haramu. Nakwenda kwenye kwa sababu sisi tumegeuza na tumejiharamishia wenyewe. Wao wametengeneza mazingira tu wakatuletea, basi tukaharamisha wenyewe. Mashekhe Ndio wanaharamisha. Hivi ni vya kwetu. Amanu fil hayati dunya, hapa katika maisha ya dunia. Tena Allah anasema katika maisha ya dunia, lakini hapa duniani ni vya kwao, ila hivi vitu haswa, malengo hasa vya kuandaliwa khalisatan yaumal qiyama, hapo ndo malengo hasa. Ndio kwa maana hata utakavyoona umepata vipi hapo, siku ukiona vya huko utaona kumbe nilikuwa sijapata, nilikuwa sijapata, sasa ndo nimepata. Na hii ni kinyume chake. Ukiwa ulikuwa una dhiki sana hapa duniani, hata pa kulala huna, lakini Allah akakukirimu akhera, akakujalia ukapata manufaa ya kule, basi siku ukiyaona utaona kwamba mimi sijai kupata shida hata siku moja duniani. Unasahau yote, unasahau yote. Kadhalika nufassilu liayati, ndiyo hivyo ilivyo, tunapambanua dalili zetu liqaumin ya'lamun, lakini kwa watu ambao wanajua. Hizi dalili zikipambanuliwa, si kila mtu anaelewa. Kuna watu maalum ndo wanakuwa wanajua, wengine hawajui, kwa sababu maneno ya Qur'ani ni maneno mazito, ni maneno makubwa, ni maneno ambayo yanahitaji utulivu kuyaelewa. Sisi leo tumashupavu, tumajabari katika kuyasoma na kuyatolea tafsiri, lakini kwa kweli Qur'ani ni maneno ambayo ya hatari sana. Kwa hiyo tuna kazi ya kujifundisha haya maneno tuweze kuyaelewa, ili tukiwaambia watu tuwaambie vizuri. Qul, waambie, innama harrama rabbi alfawahisha ma dhahara minha wa ma batana. Anasema kwamba Allah Mola wangu ameharamisha, Mola wangu ameharamisha alfawahisha ma dhahara minha wa ma batana, machafu yaliyokuwa ya wazi na yaliyokuwa ya siri, wal ithma, na pia ameharamisha kufanya hayo madhambi, wal baghi bighairi alhaqi, na kumchupia mpaka mtu pasi na haki, wa an tushriku billah, na kumshirikisha Allah ma lam yunazil bihi sultana, kwa vitu ambavyo Allah hajaleta dalili. Ukamshirikisha Allah kwa vitu ambavyo hajaleta dalili, ukafanya ibada ukitakidi mwenyewe kwamba ibada hizi nafanya ibada na nitapata malipo, wakati Allah hajaleta dalili kwa vitu hivyo, hiyo ni shirki tayari. Hapo unaambiwa unamshirikisha Allah. Lazima ufanye kitu ambacho Allah amekileta kwa dalili, amekileta na hoja. Kama ni ibada, ibada hiyo tuione ndani ya Qur'ani, hii hapa ina jina, na ibada hii imeletwa muda gani, inabatilika vipi, nguzo zake ngapi, inakubaliwa vipi? Ndio ibada hiyo. Na hivi ndivyo ambavyo Allah ameleta sultan, ameleta hoja, ameleta dalili. Na sisi mara nyingi tukitajiwa shirki hutoka msikitini tukahamia mitaani kuwatafuta wafukiza udi na ubani. Allah yeye mwenyewe anasema wa antushriku billah, na kumshirikisha Allah ma ukafanya mambo ambayo lam yunazil bihi sultana, ukaitakidi kwamba hizi ni ibada lakini hazina dalili, hatuzioni kwamba hizi ni ibada katika Qur'an. Allah ibada zote alizozileta amezileta akazipa majina, utaratibu wa kufanywa, zinavyokubaliwa na zinavyokataliwa. Tunaelewana eh? Allah ametuletea ibada akatuambia tuiname, tuinuke, tukae, tusimame, tutoe salamu. Ukimuuliza haya ndo nini kufanya hivyo, anasema as-sala, swala.
Allah ametuletea akatuambia, sitaki mwezi huu nimuone mtu yote anakula kuanzia asubuhi mpaka jioni, hapana kula mpaka mwezi umalize. Haya ndio nini hiyo? Atuambia hii ni siyamu. Kisha akatwambia nataka kila mwaka mwenye uwezo atoke aende kule, akifika kule aende mbio, azunguruke, akarembee, achinje, asimame, afanyeje, vitu tofauti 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 tofauti. Ukimuuliza hii ni nini, akwambia hiyo ni hija. Hakuna ibada Allah aliyotengeneza akatuletea ile ina jina ndani ya Qur'an. Kwa hiyo unaona kufanya ibada ukaitakidi hii ni ibada, nataraji malipo kwa Allah, ibada hiyo ukakusanya na wewe pengine, maana watu ni wataalamu na sisi tukusanya, akakusanya na yeye Qur'an kidogo, sifa za mtume kidogo, sijui swala za mtume kidogo, mawaidha kidogo, kisha akatoa jina naye ihtifali bil maulid. Tuone sasa kwamba hii ibada hii tumeambiwa na Allah hapa, jina lake ni hili, yakubaliwa hivi, yabatilika hivi, nguzo zake hizi, tuone. Tunafahamu? Hatuoni. Mtu anakuambia tu tumeambiwa tufurahi, mimi ndio nafurahi. Katika ndio afurahi, ndio afurahi. Hizi ibada ni vitu vina majina machache. Allah kwambia ukipata pesa ikafika mwaka, basi pesa hiyo chukua kiwango kadhaa ukampe mtu kadhaa. Haya, hii nini? Nasema hiyo ni zaka. Hakuna ibada ina jina ndugu zangu, hakuna. Kwa hiyo hakikishe madude yako hayo unayoyafanya ndani ya msikiti, nje ya msikiti, iwe Allah ameleta sultana. Otherwise siku akikutana na wewe akikuuliza umepata wapi hivyo, uwe na jibu ya kujibu, uwe na jibu la kujibu. Huna jibu, Allah asamehe, kwa sababu wewe ni mshirikina, umefanya vitu ambavyo havina hoja, havina dalili ndani ya Qur'an. Tuwe makini. Wenzetu husema kwamba kwani kuna ubaya gani? Ubaya wenyewe ni huu, Allah hasamehe. Kama hatujaujua ni huu, Allah hasamehe. Na hakuna hatari kuliko kwenda mbele ya Allah ukafika pale akakwambia mie wewe sikusamehe. Hiyo ni hatari sana, hiyo ni hatari sana. Tena Allah amesema maneno mazito tunatakiwa tuyazingatie sana. Sema la ya ibn Adam, mwanadamu, law ataitani biqurabil ardi khataya, mwanadamu kama utanijia unajaza ardhi makosa, umefanya makosa mpaka ardhi ukaijaza. Wa ataitani lam tushriki bi shay'an, lakini kwenye makosa yako yote unakuja hujanishirikisha mimi. La ataituka biqurabil ardi maghfira, nitakujia mimi nikiwa nimejaza msamaha ardhi. Haya maneno tuyazingatie sana. Hii ni dalili kuonyesha kwamba shirki jamani mbaya, shirki mbaya. Na ukanijia mimi una dhambi moja tu ya shirki hukutubia, sisamehe. Wala si kwamba ndio utakwenda motoni kisha utatoka mshirikina, hakuna kutoka motoni. Innal ladhina kafaru wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha abada. Allah hakutosheka kusema khalidina fiha, kisha amesema abada. Tunaelewana? Kwa hiyo ibada zote tunazozifanya ambazo hazina dalili, hizo ni ibada za kishirikina. Tunamshirikisha Allah na wale waliotupangia hizo ibada. Maana watu ni wataalamu. Aliyepanga akakusanya Qur'ani kidogo, akakusanya na biskuti kidogo na mawaidha kidogo, kafa mtu Halafu atoa jina. Haya ibada gani shekhe? Hiyo hitma. Wewe unapewa na wewe unachukua, unaenda kufanyia kazi. Madhal Allah yeye hajakufundisha, siku ya kiyama atakutaka umpe hoja kwa hicho ulichokifanya. Huna hoja, hasamehe dhambi ya kushirikisha. Wala nasalanna alladhina ursila ilayhim Wala nasalanna al-mursalin, waliopelekewa taarifa tutawauliza na wapelekaji tutawauliza, hatutamwacha mtu. Wala nakusannahum, tutawasimulia. Msitauliza kwamba hatujui, tutawasimulia kila kitu, tunajua. Wa makuna ghaibin, hatukuwa mbali. Hata tunayosema Allah anayajua, anayaona, naye anayasikia, na yeye ni shahidi. Kila mmoja ataulizwa. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametukataza sana jambo hili, akatwambia jamani, mwanadamu alivyo, ukimpa utaratibu, siku ukimwachia yeye ana tabia ya kubadilisha taratibu alizopewa. Ndo alivyo mwanadamu. Wamebadilisha watu wa Nuhu, wakabadilisha watu wa Isa, wakabadilisha watu wa Musa, wakabadilisha wa Ibrahimu, wakabadilisha wa Saleh, wakabadilisha wote mitume wao walipoondoka wamebadilisha. Na mimi nitaondoka, nikiondoka na mimi watu watabadilisha. Wakija wakibadilisha, wakaamua kuacha haya niliyokupeni mimi, wakaleta mengine mapya, hayo tafadhalini, jihadharini sana na mambo hayo, hayafai mambo hayo. Atakayeyashika mambo hayo ataishia motoni. Mtume anasema atakayeshikana na mambo hayo ataishia motoni. Na kweli tumebadilisha, tumezua vitu vipya, tumeleta. Hakikisha ibada zako ambazo unazifanya Allah subhanahu wa ta'ala ameleta dalili katika hizo. Wa an taqulu ala Allah ma la ta'lamun, na pia ukawa una tabia ya kusema maneno dhidi ya Allah usiyoyajua. Una tabia ya kusema maneno dhidi ya Allah usiyoyajua. Allah niyo sheria hiyo, hapo kashachika. Ukisema tu mtu hataki amaliza kusema kashakupa fatwa zamani, manake Mungu hataki haki yake. Hajui aya yoyote, hajui hadithi yoyote, yeye anachojua kusema Mungu hataka, Mungu hataki, basi. La taqulu bi alsinatikum alkadhib hadha halalun wa hadha haram. Tusiwe na tabia hii. Hujui sema sijui, hujui sema sijui. Kosa kubwa kusema jambo ambalo lamhusu Allah, jambo hilo huna elimu nalo. Waman adlamu mimman iftara ala Allahi alkadhiba, unafikiri kuna dhalimu mkubwa kuliko yule ambaye anamzulia Allah uongo? Anawaambia watu hii ni ibada, hali si ibada. Anawaambia watu hii ni sheria, hali si sheria. Anawaambia watu hii halali, hali si halali. Hajui anachokisema. Kwa hiyo ukiona jambo ulijui, bora usiliseme, nyamaza tu. Wakala jalla sha'nuhu wa rahmati wasa'at kulla shay, asema rehema zangu zimeenea katika kila kitu. Fasaktubuha lilladhina yattaquna, hizi nitaziandika na kuwaekea wale ambao wanajikinga na adhabu zangu, wale ambao wana kawaida ya kujikinga na adhabu za Allah. Allah asema ndiyo atawawekea hivyo vitu. Wacha Mungu. Wakati tunapolalamika maisha, jamani, pia tuchunguzeni na dini zetu, tuchunguzeni na amali zetu tunazozifanya, tusilalamike tu maisha. Tunaelewana? Unapohisi umepewa mtihani na Allah, ukapewa jambo ambalo ulifurahii, labda wewe umeliona baya katika maisha yako, hili linakuja katika sampuli mbili. Ya kwanza, inawezekana umekosea, ndio mwanadamu alivyo, eh? Na unapokosea unatiwa adabu. Inawezekana hiyo ni adabu, atiwa kidogo, ili uende mbele ya Allah ukiwa safi. Lakini pia inawezekana Allah amekupenda, kwa kuwa amekupenda anakujaribu. Inna Allah idha ahabba al-abda ibtalahu, kawaida ya Allah akimpenda mja wake humjaribu. Sasa jichunguze na ujiangalie tu, mimi nimepata hili jambo, kwa kweli jambo hili mimi ni baya, naona linanidhalilisha, naona ni shida kwa kweli imekuwa hii, kwa nini limekuja hili? Tunafahamiana? Ukiona hata mimi mwenyewe nina mashaka nimeyafanya, lete istighfari, astaghfiru rabbakum innahu kana Ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannat wa yaj'al lakum anhara. Ndivyo alivyo. Ukiona kwamba mimi kila nikijichunguza makosa ninayo, lakini si ya hili, basi mpongeze Allah, jipongeze na wewe, kisha muombe Allah akulipe kwa ujira mkubwa kwa ile ambalo amekupa. Ndio utaratibu. Isijekuwa una midhambi Allah akutia adabu, halafu tena ukaanza kujisifu, unaona mimi Allah ananipenda. Wewe Allah akutia adabu. Tunaelewana eh? Mara nyingi huwa napenda kupiga mfano. Sisi likitokea jambo mara nyingi katika jamii zetu hizi huwa tunapiga kelele, sijui tulete kunuti, au sio? Leteni kunuti. Kwanza tujiulize kabla hatujaleta kunuti, sisi ni wa kuleta kunuti au sisi ni wa istighfari? Kwa sababu Allah amesema ukipata na mtihani, ikiwa wewe unajijua kwamba mimi Allah hata kama nimemkosea lakini si kwa makosa haya, basi istainu bisabri wasabr. Tunaelewana sijui? Huyu ndo anatakiwa ajisaidie kwa kuleta kunuti. Yule ambaye kwamba huyu yeye ametiwa adabu kwa makosa yake atakiwa alete istighfar. Si mara nyingi kukimbilia kwenye nini? Kunuti, maana tunajiona wema ni jicha Mungu kweli kweli, sie. Kwa hiyo tukifanywa jambo, hili jambo halistahiki hili, tupige kunuti, tutapiga kunuti eh? Sisi si wa kunuti, sisi huwa kuleta istighfar. Sisi si wa kunuti kwa sababu sisi tumeoza, tunanuka. Kwa Allah mwenyewe atucheka tukileta kunuti. Unaweza ukasema lakini mbona basi twapata mvua, au sio? Ehe, sikashasema mwenyewe man yushakiki rasul min ba'di ma tabayyana lahu huda nuwallihi ma tawalla. Wewe si hutaki kujielewa, jitia pambani, atakupa huko huko unakokwenda, endelea. Atakupa ili uendelee kujitanua, uendelee kudhulumu. Unaona? Mbona tulipopiga kunuti tu Allah katupa mvua. Sisi wema bwana, basi ile tunayofanya ni sahihi. Tayarisha virungu. Haya, tayarisha kaka, tayarisha. Ndo Allah alivyo, anakupa kusudi ili uone kile unachokifanya sahihi. Tena wakati mwingine hata kuumwa unakuwa huumwi, hata una habari hasa kama kuna homa duniani, anakufanyia kusudi. Na hii ndio ile aliyosema sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, tutawanyemelea katika ile ambayo hawajui. Kweli hatujui, kwa sababu watakiwa ufanye hichi, unafanya kingine, kisha Allah anakupa, unaendelea kujitanua, unaona nimepatia, kumbe vile anakusubiri. Kwa hiyo wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala wanajilinda na adhabu zake ni wacha Mungu, hayo ndo kawaekea wao dini kamili na neema kamili. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Ukiwa na dini kamili, basi utapata neema kamili. Ukiona neema zako mbona za shida nusu robo, jiulize na dini yako ikoje. Tusiendelee kulalamika tu, tufanye na marekebisho. Tunatakiwa tuombe sana dua ambayo alikuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anaisoma, anasema Allahumma anta rabbi wa ana abduk zalamtu nafsi fa'ataraftu bi dhanbi faghfir li dhunubi fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri shaytani wa sharrihi wa min sharri a'mali. Unaona, unajilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala na shari za nafsi yako wewe mwenyewe ulizozifanya, kwa sababu wajijua kwa mimi nilivyofanya Allah anaweza kaja kanitia adabu mimi. Basi mwambie Rabbi, najilinda kwako na shari za nafsi yangu na shari za vitendo vyangu vibaya. Walikuwa wanapenda sana kuomba hiyo dua Rasulullah. Kwa hiyo tutawaambia wale ambao wako tayari kujilinda na adhabu za Allah, wako tayari kumwogopa Allah, wayutuna zaka, na wanatoa zaka.
Waliokuwa hawatoi zaka basi hawezi kufanikiwa, hayo hayawahusu. Kwa hiyo sisi tunalalamika tu, tukitazama hapo kwenye zaka tu tutaonana kwamba hatutoi zaka. Mwingine anaweza kasema sijui kina Bakhresa, hata wewe unaweka wewe milioni ikafika mwaka mzima unatoa zaka? Hatutoi. Umenunua kikuku wewe cha mama nyumbani, umetoa zaka? Umenunua kidani wewe cha mama nyumbani, umetoa zaka? Hatutoi. Na vitu katika vitu ambavyo Allah ameweka ahadi ya kutuadhibu hapa duniani ni kuzuia zaka. Allah ahadi yake iko hapo, atatuadhibu duniani kwa kuzuia zaka. Atazuia mvua, atazuia baraka pale watu ambapo watakuwa wamezuia kutoa zaka. Na sisi leo hatutoi zaka, tunafanya ujanja, tunafanya tuna akili. Namkuta mtu kagawa bahasha zake msikitini, aingia msikitini, atoa, atiagawa nini? Atoa zaka. Wewe unamdanganya nani bwana? Mwingine anakuja anajenga msikiti, hapo unahitaji nini? Manake zaka yangu mara hii nataka nichimbe kisima. Nani kakwambia? Zaka yangu mara nataka kujenga msikiti. Hapa unahitaji msikiti? Sisi tunataka msikiti, tunataka msikiti mchafu. Tunataka kuswalisha chooni kwenye usaha. Yaani uchafu wako ndio uje utujengee msikiti, sisi tumwabudu Allah, uchafu wako. Wewe uoge, kisha ile maji uliooga utuletee sisi tutie udhu. Hizi zinaingia akilini kweli? Ndio misikiti yetu tunayoswali hii, yote michafu, misikiti michafu. Mtu ajifanya ndio kashatoa zaka kikajenga nini? Msikiti. Wanatuswalisha kwenye uchafu tu basi. Allah anasema khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, chukua kutoka kwenye mali zao sadaka ili usafishe hizo mali zao. Inayosafisha huwa vipi? Ili uchafu utoke, iweje? Iwe safi. Ukiona wewe kiatu kimefuliwa, kiatu kinang'ara kile pale kimewekwa, kisha kuna maji mengine huku ndio yaliyofuliwa kiatu mpaka kikang'ara. Haya maji yanakuwa vipi? Unaweza ukakoga haya? Sasa wao washatoa takataka zao zile, ndio atakuja kutujengea sisi nyumba ya kumwabudu Allah kwa uchafu. Namdanganya Allah? Kwanza toa zaka. Ukishakutoa zaka, kisha utajipima, nina uwezo wa kujenga msikiti wa kiasi gani? Huna uwezo, acha, lakini kwanza toa zaka. Hatutoi zaka, tunajifanya wajanja. Allah anajua ujanja wetu na zaidi ya ujanja tuliokuwa nao, anajua kila kitu. Wayutuna zaka, na wakawa wanatoa zaka. Walladhina hum biayatina yu'minun, na wale ambao wanazikubali dalili zetu, wale ambao wanazielewa dalili zetu na wanazifanyia kazi. Yu'minuna bimaana kwamba wanazikubali, wanazielewa na wanazifanyia kazi. Alladhina yattabi'una rasula nabiyya al-ummi, ambao wanafuata mtume ambaye alikuwa hajui kusoma wala hajui kuandika, baadaye akasoma akajua kusoma na kuandika. Alladhina yajidunahu maktuban indahum, ambao wanakuta huyo mtume yenyewe ameandikwa kwao, wanaye wanamfahamu, fi Taurati, kwenye Taurati, wal Injili, na katika Injili yumo ameandikwa na wanamfahamu. Aya nyingine anasema yaarifunahu kama yaarifuna abna, wanamjua kama ambavyo wanawajua watoto wao au zaidi kuliko wanavyowajua watoto wao. Wanamfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kweli wanamfahamu kwa sababu yameandikwa katika vitabu vyao. Dalili zote na alama zote zimo katika vitabu vyao.
Salman al-Farisi radhiallahu anhu anasimulia, anasema mimi nimeonyeshwa na nikafundishwa dalili zote za Mtume sallallahu alaihi wasallam, zote nimeonyeshwa na mwalimu wangu kabla hajaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nimefundishwa kila kitu, nikawa najua siku nikikutana naye tu nitamjua kuanza mwisho. Amefundishwa Salman al-Farisi. Mwalimu wake anamwambia atakuja Mtume, itafanyika hijra kutoka kwenye nchi ambayo ina milima mingi na atahamia kwenye nchi yenye mitende mingi. Huyu jamaa atakuwa ana muhuri kwenye bega ameandikwa kwamba yeye ni mtume, na atakuwa anakula zawadi, lakini hali sadaka. Akapewa dalili tofauti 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 mwalimu wake. Siku alipokuwepo yuko Madina, kama mtumwa ameuzwa, yuko juu ya mtende anaangusha tende za bosi wake. Akaja bwana mmoja akamwambia bosi wake, akamwambia, ule mjini bwana, leo kama ikatokea mtu ati ajiita yeye ni mtume. Salman al-Farisi anasema fataharakat tamru mai, nikatetemeka mimi pamoja na ule mtende ukatetemeka, nikaanguka chini. Hakuweza kujizuia ile shauku aliyokuwa nayo, akaanguka chini. Akamuuliza yule, unasema eti kaja nani? Bosi wake akampiga ngumi moja, wewe mtumwa tu, enda kufanya kazi zako. Sema falatamani ya rajul Salman al-Farisi. Basi siku ya pili alitoka tu na kikapu chake. Alipofika akamwambia Rasulullah, hadhihi sadaqati, sadaka yangu hii. Kisha akakaa pembeni anamtizama. Mtume akachukua sadaka akawagawia masahaba, yeye hakula kitu. Akaga. Pengine ndio. Siku ya pili akaenda tena na kikapu chake cha tena, akamwambia Rasulullah, hadhihi hadiyati lak, hii zawadi yangu kwako. Fa akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa akala minhu shay'an, akachukua Mtume akala chochote. Kumbe sasa kuna jengine limeandikwa hapa, atalionaje? Akahamia sasa kwenye kikao cha Mtume, kila anapokwenda hivi, kila anapokwenda hivi, kila anapokwenda hivi, kila anapokwenda hivi, kipata nafasi anachungulia mpaka siku moja bwana mkubwa akamshtukia, akaona huku kuna kitu atafuta, akamwonyesha. Alipotizama hivi akasema, hakuweza kujizuia, akasema wa hadhihi thalitha, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammad rasulullah. Mtume akamuuliza, hii wa hadhihi thalitha inatoka wapi? Ndio akampa ile story, akamwambia mimi nilitoka Fursi nikaacha kuabudia moto, nikaingia Iraq, Iraq nikatoka, kaingia Iran, Iran nikatoka, kaingia Rome, Rome nikatoka, kaingia Madina, mpaka nimekutana na wewe, nimekutana na moja mbili tatu. Yaarifuna kama yaarifuna, ameandikwa kwao, wanamjua. Mayahudi wote wanamfahamu, Manasara wote wanamfahamu, wanapinga tu, wanapinga kitu ambacho wanakijua, lakini hawana sababu yote ya kumkataa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkar, anawaamrisha mema na wakataza mabaya. Wa yuhillu lahum tayyibat, awahalalishia vilivyokuwa vizuri. Wa yuharrimu alaihim alkhaba'ith, anawaharamishia vitu vibaya. Wa yadh'u anhum israhum, na anawanyanyulia, anawaondolea mizigo yao waliokuwa wamebeba mizigo yao. Kumnyanyulia mtu mzigo ni kile kwamba kuna kitu hakijui ukamfundisha, ndo unamnyanyulia mzigo. Kuna jambo alikuwa analifanya baya, ukamsaidia, ukamkataza akaacha, ndo umemnyanyulia nini? Mzigo. Wal aghlala na pingu tuseme au makombwa, allati kanat alaihim, ambayo walikuwa wamebeba wanayo haya. Falladhina amanu bihi wa'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u nura alladhi anzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Hao ndo Allah subhanahu wa ta'ala ambao amewafanya wenye kufanikiwa, ndio ambao Allah atawasaidia na watakuwa wamepata mafanikio makubwa katika maisha yao.
Kwa Mungu. Tuache hapo, sababu hata afya yenyewe nayo maudhui. Kwa hiyo tunaacha hapo, tunaweka alama, si ndio? Tukija tukimkosa tena Sheikh, tutakuja kuendelea biidhnillah. Hakuna maswali, manake shehe ndo hayupo. Wewe kama una swali andika, wiki ijayo utakuja utauliza kwa shehe, wala usione shida, sema tu